Sio, sio mimi. Sio mimi.
Hivi Pili, nimekukosea nini mimi? Nimekosea nini mpaka umeshindwa kunistiri hata kidogo? Mangapi nimekustiri Pili?
Leina, unamaanisha nini?
Kwani hujui mwambie? Lakini wewe ni rafiki yangu, umeshindwa kunistiri, umeamua kunivua nguo. Nilikuwa na urafiki na Hanifa toka utotoni, tunagombana mara kwa mara, lakini hajawahi kunidhalilisha kama ulivyonidhalilisha wewe leo.
Mimi hayo maneno kakwambia nani Leina jamani?
Nilikupa siri yangu kwa sababu nilikuamini, lakini umeamua kwenda kuifanya matangazo. Kweli nimeamini. Asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na BFF.
Reina. Reina. Hivi kwa nini kila siku matatizo yanakuwa mimi tu? Mbona hili lakini sijafanya mimi? Ah!
Oa Bakijacho. Oa Bogo. Vipi mzee?
Umenitaja?
Oa Bakijacho.
Mwanangu umevurugwa au?
Sasa ni mvurugwa vipi babu? Eh? Sema mwanangu wewe, wewe mbaya sana wewe. Unakataa mimba babu? Eh?
Ah. Waka.
Oa mbona sielewi mwanangu? Yaani kila mtu anakuja maskani kama vile kavurugwa yani. Uchawi nini?
Hamna, mimi niko sawa. Jua tukali.
Wewe uko sawa. Lakini unamwona Bakijacho jinsi alivyo. Yaani kapagawa kabisa na mpatano tani kunjia.
Wa Mabuti, tuheshimiane baba. Baba Kijacho vipi? Hiyo mimba unayo wewe au?
Oa oa wewe. Hayo matusi hayo. Hayo matusi babu. Si unanielewa vizuri? Usijifanye umekuwa kaja na msala sana, mimi nimepinda mwenyewe unanijua babu. Oho.
Mabuti, kwani kuna nini? Mbona siwaelewi?
Si huyo Cheusi Mangala kamtia mimba mtoto ile yana afu dakika za mwisho anakataa. Sasa anakataa nini? Wakati unateleza sio na utamu kunoga, uchawi nini sasa? Zingatia mimba hiyo.
Mwanangu vipi mwanangu familia? Kwani hizo taarifa unazitolea wapi sana?
Oa, hivi kuna kitu cha siri duniani hapa? Kitu cha siri ni mtu mmoja, tukifika watu wawili sio siri tena. Ile taarifa mwanangu mimi nimesikia kwa mchizi trendi.
Ah. Oya, kama habari kazipata yule mchizi trendi, mimi nawaambia huu mtaa mzima utajua. Kwa sababu yule dogo akiwa hana habari za kusema za umbea umbea, anaweza akataka akatoa taarifa zake. Oya Cheusi, kwani hizi habari ni za kweli mwanangu?
Da, yaani mwanangu mimi hata sielewi. Yaani hawa wanawake wapo katika kuharibu tu mipango ya watu. Yaani mtu uko na malengo yako, afu jitu inakuja na kuharibia formula ya maisha. Mimi hata sielewi.
Kwa hiyo kweli. Sasa kwa nini ukatae mwanangu? Au unahisi itakuwa sio yako?
Ah. Ashi, nielewe. Najua ni yangu. Sio umeelewa? Lakini wewe mwenyewe unaona mimi maisha yangu mwanangu msumari na nyundo. Nikipata leo buku mwanangu hiyo nakaa hata wiki nzima sijaingiza hata shilingi 100.
Hanifa, tafadhali naomba unisikilize. Haitotokea hata kwa bahati mbaya. Please, naomba unisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Kwanza kabisa samahani kwa usumbufu. Hanifa, najua kuna mambo umepitia huko nyuma. Alikukosea mwanaume mmoja, haimaanishi ndio utuhukumu wote.
Lakini mimi sijasema nachukia wanaume wote.
Kwa nini unachukia kupendwa?
Sichukii kupendwa, ila naogopa moyo wangu kuwa dhaifu. Mambo yalionikuta ni ngumu kuamini neno upendo.
Unaweza kuniambia nini kilikukuta?
Hapana, siwezi, kwa sababu ni kama natonesha kidonda kilichopita nyuma. Siwezi kuruhusu moyo wangu kuwa dhaifu tena. Siwezi kuitafuta furaha kwa mwanadamu ambaye yeye pia anaitafuta furaha kwa mwingine.
Basi naomba niwe rafiki yako, unijue zaidi. Chukua muda wako.
Na nitasubiri siku ambayo utakuwa tayari kufunguka kwangu.
Ah, sawa, nimekuelewa. Lakini pia samahani kwa kukuweka nje. Sijui unatumia kinywaji gani.
Ah, chochote tu kitacholizisha moyo wako.
Sawa, karibu.
Eh? Na yule mwanamke nilimwambia aitoe hiyo mimba. Na kama anataka kuzaa, mimi nimemwambia azae tu. Lakini mimi sitotoa huduma yoyote, itaishia kuitwa baba jina tu.
Da, mzee, hapo ndo umezingua mwanangu. Unampa wakati mgumu mtoto wa watu. Ah, okay, imagine akijiua au akifanya uamuzi wowote wa kijinga, nani atalaumiwa? Nani atahusika?
Sasa Ashi, haya mimi hapo mimi nifanye nini sasa?
Sikiliza Cheusi, wewe cha kufanya muite, muongee, na maamuzi yoyote ambayo mtakayoamua hakikisha yasihusishe kutoa, kwa sababu hiyo inahusisha afya yake. Na kama una uhakika mimba ni yako, basi jiandae na majukumu mwanangu. Majukumu hayakimbiwi mzee. Hebu fikiria mwanangu, kama hiyo hali ingemkuta dada yako au mdogo wako yoyote wa kike, yani inamaanisha chochote ambacho utakifanya kwa mwanamke lazima ufikirie mara mbili. Fikiria kwamba yule ni mwanamke, lakini fikiria yule anaweza kuwa dada wa mtu. Vipi kuhusu dada yako?
Da, mwanangu huyo pointi. Babu, siku zote kitanda hakizai alamu. Si unajua zile.
Oh Ashe, sawa nimekuelewa familia. Ila mimi nakuahidi na ninakwambia, oh umesikia Mabuti? Mimi nawaambia ndio kweli. Yaani huyo nani usio mchizi huyo, mchizi huyo. Huyo Tatiana huyo. Wallahi billahi mimi nitakula naye sahani moja, wewe tazaa naye mtoto yule. Yaani yule ndo napa mimba sasa kuna beki. Haiwezekani akana sambaza sambaza mambo yangu mimi ananili ya fala kana mbusu nini? Eh? Yule mtoto alitapikwa nini yule hajazaliwa eh?
Sasa Cheusi mchizi hujamzoea tu. Yule mchizi anaonekana kama alianza kuota meno ya juu mwanangu. Akikosa habari za kuongea ongea umbea, basi anaweza hata akatoa siri zake.
Vipi nawe kuhusu mazoea amefikia wapi?
Ah, unahisi hapa ni mahala pake?
Ah, nimekuelewa familia.
Vipi wanangu? Mbona mnaangaliana mnapeana signal? Uchawi nini? Ni wapishi au? Maana mnavyoniangalia mnaona kama ile Tatiana wenu yule pale mchizi trend au sio? Semeni kama niwapishe mimi nitoke hapo muongee.
Ah, hamna bwana, sio hivyo, ila sio busara kila kitu kuongea mbele za watu.
Au sio? Kwa mimi ningekuwa nyani mngeniambia au vipi?
Hebu acha ukuda basi wewe wa kiume wewe ujue.
Ah, mimi mkuda au sio? Baridi wanangu, mimi nafunga bakuli langu. Lakini kaa ukitambua, mimi nikisikia siku moja mfanye wanakubaka, mimi nakuja maskani kabo nyao sisemi nakausha.
Hapo sasa ndio umeongea jambo la maana.
Oa Masela, mbona mnaondoka sasa? Kwa mnaondoka mmemaanisha kama mimi hapa mimi Tatiana au sio mtu mbea mbea au sio? Sema mbona hapo mantilie cheusi? Baridi, ila siku zote mimba ikataliwi au sio bwana? Wenzako wanatafuta watoto kwa uvumba na ubani afu dakika za mwisho wewe unakataa. Endelea kukataa hivyo hivyo, siku ya siku Mungu anakulaani, unakuwa unakufa afu upati mtoto. Kumaanisha.
Hapo vipi hapo sasa Masela, mbona mapepe kibao na wewe haraka haraka wapi? Nisingekustua. Ina maana ile ungeendelea kutembea na ndoa yako yenyewe ujue yeye na mfuniko. Njoo kwanza nikutue mampenzi. Shemeji yangu, shemeji wa ukoo, cheki kichwa kile. Kama umali kichwa. Cha shemeji. Hapa yenyewe mimi nimekusimamisha kwa sababu kuna maongezi na stori mbili tatu za kifamilia na kutoka na mimi familia yenu na sisi ndugu kwa tuongee.
Aya, ehe, mwaga sela.
Unajeuri kweli Amina Chifupa, sikiliza. Utakiwa kuwa hivyo. Kwanza ukiwa hivyo utaolewa na nani? Ndio maana hata mabuti hakutaki.
Sasa na yolo yangu mbaya, ukitaka ipendeze, ivalishe kanzu na kilemba. Ukiona haitoshi, valisha kimini na shati juu. Ukiona haitoshi pia, ivalishe batiki.
Yaani umeona hiyo lomba yako na ulivyo mwembamba kama Amina Chifupa. Sijui kama utapata bwana. Wewe tulia hapa yenyewe kwanza, si unajua usitafute ushahidi, sio wenyewe watu wa matukio. Mimi nataka nikupangilie misondo stori mbili tatu za wabongo. Sio unajua. Kwa hiyo nisikilize afu unielewe.
Kidi, leo yani na tushali tangu asubuhi. Naomba nitishe ndoo yangu. Nisije nikamrudisha ibilisi wangu online, sawa?
Ah? Au sio Malikopa? Au wewe ndo Khadija Kopa mwenyewe unachamba umbea au sio? Unaimba taarabu bila stage. Ah, nionyeshe sauti wako wa kudownload huo. Nionyeshe sawa mashetani yako ya kikuu.
Hey, kwani umepima yani? Kwani umepima yani? Afu umekuwa yani? We mkubwa yani? Hey. Ha! Yaani sela nimeoga mchana kweupe. Afu ndo nguo zangu za kushindia hizi. Hey.
Sasa wewe ni notification tu. Ukitaka ujue ni 4G au 5G, niguse. Niguse nikuitia mwizi au mbakaji, niguse. Na hiyo historia uliokuwa nayo hapa mtaani. Yaani nikuitie mwizi. Sijui kama utapumua, yaani sijui kama hata pale utavuka. Niguse.
Yaani kwa uchizi uliontia na Masimba, mimi najua utajaa kwenye mfumo. Afu mbona wewe kitoto kidogo hivi hivi, wewe usumbui utajaa kwenye mfumo.
Hey, eti kwenye mfumo wangu, una mfumo gani wewe?
Kinachokupa jeuri mashahidi, kinachokupa jeuri macho kuona hivi, si ndio? Kinachokupa jeuri vishanta unavyoangalia kwamba umenizalilisha alafu unaona poa, au sio? Mimi siimbi sana mwanangu. Alafu mimi nikiimba sana hata watu wenyewe wanaoshangaa shangaa wanaopita njia hata naona kama mimi najua nani Remmy Ongala kwamba naimba on stage, mimi nakuacha.
Sasa njoo niguse. Au nifanye kitu chochote kile. Yaani hapo ndo utajua kwa nini Adamu alilazwa siku 40 wakati hawa wanatolewa ubavuni mwake. Ila sisi wanawake tunawazaa tukiwa macho tena kwa uchungu.
Au sio kindege cha Urusi? Unaona poa au sio? Ya takabali Ismail, ya takabali inshallah mimi sio mwema na nitakuonesha tu kama mimi sio mwema. Tamaisha mabovu au sio?
Ujana, ujana maji ya moto.
Mama. Mama, nimekuja mwanao mama. Ulimwengu umeanza kuniadhibu mama, nisaidie mimi. Mama, dhambi yangu ni kubwa mno.
Mba zenyewe. Wa Hanifa. Hanifa. Mamkali. Da. Pole kwanza ndugu yangu nimekuamsha nini lakini vipi uko sawa?
Wema, karibu shemeji yangu.
Da wenyewe fresh sema yenyewe na shida na Mamkali yani sister yako unajua.
Ametoka na mama toka asubuhi.
Da, afu mimi ndo nilikuwa nataka nimwage, wezi amini ndo mguu wa kuondoka huu.
Wewe umekesha naye usiku mzima jamani, mpaka mwenzio kaja hapa kachambwa na mama mpaka basi.
Sasa hilo jibu au swali? Kwa ndo kama hivyo mimi hapo nashaka nimwage kwa sababu ndo naondoka shemeji yangu. Si unajua tena mambo kupambana mjini hapa.
Haiwezi kutakata hata nikitumia maji ya ulimwengu mzima mama. Mama amka. Mama, natamani kama hii iwe ndoto mama. Sio kweli mama, napitia changamoto mama yangu.
Hayupo tena, wasalimie Kigoma huko mwenzangu.
Hamna shemeji, mimi siendi Kigoma, mimi naenda South Durban.
Ume. Sauzi utaenda wewe ndugu yangu. Unaenda Sauzi, unaenda mwisho wa reli Kigoma.
Wewe shemeji yangu, kwani hutaki kuvaa vitu mazuri mazuri, macheni nini ukawatambia madada mjini?
Hivyo ndo vitu vyangu sasa, na hapo ndo umeongea.
Basi poa shemeji yangu, penyewe na uchawi akifika Mmasela mwambie hapa kaondoka kwa sababu mimi naenda kupagamisa na ukote kote vichenji vyangu navodai hapa mtaani niondoke. Si unajua mimi sipandi ndege, sipandi basi, mchongo wa kuzamia meli.
Hey.
Mapema hiyo shemeji.
Haya baba, safari njema, wasalimie huko Ulaya. Ulaya utaenda wewe bwana. Kaacha simu. Na nilipokuwa sina mambo ya kuperuzi. Nenda Ulaya. Anaacha na simu ya kuperuzi. Na peruzi naanza kuswipe. Ah, Mungu anipe nini?
Mama, amka, peke yangu siwezi mama. Mama, mimi nashindwa mwenyewe mimi. Mama, nisaidie mama.
Mwenzio napenda unavyonona natarabika mimi, changu kidonda chazidi kunichochotaga mwilini, mwenzio nakonda na nakupenda sa kwa nini uniamini? Wivu ugonjwa umenishika, we ni asiri maskini yani Jamvi unaigairisha hitima.
Wewe mwanangu Kiji. Vipi mbona kama hivyo ndugu yangu? Eh? Au kuna mvua ya Sumbawanga, mbona umeloa ndugu yangu? Inakuwa kwa vipi yani? Kwa sababu mtaani kwetu mvua haijanyesha, wewe kwa nini umeloa?
Unajua mtaa ushakuwa na fezea, yani mtaa ushakuwa na dharau kichizi mwanangu. Unaona mnaona hapa? Hapa nimejaa tempa, yani nimejaa kama belt, full capacity hapa unavyoniona. Unajua alofanya msala? Yule mdogo wake mazoea yule, unajua amekuwa sasa hivi yule mtoto yule.
Kale katoto kale kadigigi mambo kale kasi watu.
Hiyo noma baba anavyokuambia. Nataka nimletee mizozo mtoto kataka kunionyesha tofauti yani mbembo wa taifa. Mtu anataka kunitia mimi mwizi.
Yule mtoto kwani mtaani kwao anafanya champo nini? Sababu maisha ya kweli unajua atakuja kufa vibaya unajua. Mimi mwenyewe unajua mimi na mind kichizi yule mtoto ujue. Na mind kinoma noma ujue.
Wewe umefanya nini kwani mpaka una mind?
Analeta dharau. Mimi nimemtongoza afu ananikataa maisha ya kweli afu nakuwa vipi sesheni?
Mtu wa matatizo yake. Kwa hiyo mwanangu kukataliwa tu yani ndio ile wanataka kuone noma maongo.
Wewe sio kawaida. Mimi angenikataa ile kawaida. Mbona fresh? Yaani kimya kimya. Ah, mimi ningebunda. Ila uchawi dakika za mwisho mtoto ananikataa afu ananichalazia. Si unajua makelele kibao mtaa mzima mimi sasa kunitukana. Si unajua? Hapo dakika za mwisho mwanangu paka machula wakale wakale wanapita wanamchizi bote mimi natukanwa.
Ah, kweli demu anafezea au demu kweli anadharau. Sasa cha kufanya hapo kamati ya roho mbaya, ufisadi unaendelea, yule tutampata tu. Afu hiyo sehemu itakuwa haina hata waandishi wa habari.
Atajaa kwenye 18 alafu wao tutakavyomfanya. Spako tu.
Mbona hapa yenyewe nishako nimeroa hivi mtaani, si unajua achele kupimia hata tanaona kama teja, si unajua kwa ile ado ado tuondoke mtaani.
Sema sio swala mwanangu kombo kichwa. Wewe tuingie mtaani tukabadilishe nguo hizo hapo hizo.
Wa mabuti. Wewe mwanangu nishakwambia hilo jina mimi silitaki. Mbona kikuita yai hutaki?
Ah, wewe bwana wewe mzee kazidi bwana ongea sana bwana.
Chamba.
Ah, ila ndugu yangu, huku ulipohamia sasa hivi ni mbali sana. Yaani kila siku nasema nitakuja nitakuja. Ila nahisi uvivu.
Hamna wala sio mbali wala nini mwanangu. Sema wewe tu una mambo mengi. Alafu wewe una gari, ni jambo la kuja tu mpaka hapo ndo unaona mbali. Au ulikuwa hutaki tu?
Ah, amna mtoto wa shangazi. Ni mambo tu mengi. Ila hivi tangu umehamia huku sasa hivi ni mwaka eh?
Ah, ndiyo mtoto wa mjomba ni mwaka sasa hivi na miezi yake. Alafu hii mtoto wa mjomba mtoto wa shangazi ni kitambo, unakumbuka nini?
Sio, sio mimi, sio mimi. Zilikuwa ni hasira, wala sikumaanisha.